Tanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Mpendwa mtazamaji, mkoa wa Dodoma ni moja kati ya mikoa 31 inayounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni miongoni mwa mikoa ya kanda ya kati. Ukitaka kufika katika bwawa la Mtera, basi ni mwendo wa kilomita chache kutoka katikati ya jiji hili ambalo ndiyo makao makuu ya nchi. Tukirudi katika historia, kumbukumbu zinaeleza kuwa bwawa hili lilijengwa kwa ajili ya kuhifadhi maji na kufua umeme. Kwa eneo, bwawa hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 660 na lipo katika eneo linalozunguka halmashauri za wilaya Chamwino na Mpwapwa katika mkoa wa Dodoma na halmashauri ya wilaya Iringa katika mkoa wa Iringa. Naam, leo katika makala ya Maji ni Uhai tunakupeleka moja kwa moja katika ziara ya kikazi ihusuyo sekta ya maji, na tunaungana na waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso akiangalia wingi wa maji katika bwawa la Mtera. Lengo la ziara lilikuwa ni kuangalia uwezekano wa kutumia maji ya bwawa hili kwa ajili ya kuongeza kiwango cha huduma ya maji katika jiji la Dodoma ambalo limepata ongezeko la wakazi na mahitaji ya huduma ya maji kuongezeka.
Tunahitaji maji lita milioni 133 kwa siku katika jiji la Dodoma kwa mwaka 2022. Lakini mahitaji haya yatakuwa mpaka kufikia lita milioni 204 ifikapo mwaka 2036. Kwa hiyo utaona kwamba ongezeko la watu Dodoma linaendelea kukuza mahitaji ya maji katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo kutekeleza mradi huu kwa hati ya dharura utaweza kusaidia wananchi kati ya miaka miwili au mpaka miaka mitatu, basi maji yatakuwa yameshaanza kupatikana katika jiji la Dodoma na itaondoa ile adha iliyopo wakati serikali ikitekeleza miradi mikubwa kama ya Farkwa, lakini pia na Ziwa Victoria.
Bwawa letu lenye ujazo wa lita 3,700 milioni na mpaka sasa hivi level yake ni 697.76 juu ya usawa wa bahari. Na ukiangalia kwa level hii ambayo tuko nayo hasa kwenye kipindi hiki ambacho kuna mradi huu wa kutoa maji hapa Dodoma, kama Mheshimiwa Waziri atakayekuja kuzungumzia swala hili, nafikiri kiwango hiki kinaweza kutumika kwenye kupeleka maji mpaka Dodoma. Kwenye swala la umeme, ukiangalia kama ni kipindi ambacho ni cha kiangazi, mpaka sasa hivi ukiangalia kiangazi ambacho sasa hivi ndio kipo, lakini bado bwawa letu bado limejaa na bado tunazalisha. Maana yake ni kwamba bado tutakuwa tunaendelea kupata maji hayo na pia uwezo wa kuweza kuzalisha bado utaendelea kuwepo.
Waziri Aweso pamoja na wataalamu wa sekta mtambuka wanakuja na mikakati ya kufanikisha kulitumia bwawa hili kutatua changamoto na kuwa chanzo cha ziada ya huduma ya maji katika jiji la Dodoma.
Naitwa Ismail Jama, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ninayewakilisha mkoa wa Dodoma. Na mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa juhudi alizotuonyesha leo, na kikubwa kama shahidi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nimeona kero ya maji ambayo sasa inaanza kunyemelea mji wetu wa Dodoma inaanza kutafutiwa majibu. Maji ni kitu muhimu, wananchi wamekuwa wengi, ongezeko la wananchi katika jiji letu la Dodoma ni kubwa. Kwa hiyo kitendo hichi cha Mheshimiwa Waziri kutushirikisha sisi CCM kuja kuwa mashuhuda wa kuona juhudi gani zinafanywa na serikali katika kuondoa tatizo la maji katika jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo kwa niaba ya CCM lazima nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya usiku na mchana kuhakikisha kero za wananchi zinapungua ama ikiwezekana kuisha kabisa. Na nitumie nafasi hii pia kumpongeza waziri kwa juhudi zake hizi. Naamini maji haya ya Mtera yakifika kwa wakati yatatupunguzia kero kubwa wananchi wa jiji letu kubwa la Dodoma.
Kwa kawaida, ili kuwe na uendelevu wa huduma, iwe ni umeme, iwe ni maji, iwe ni gesi na kadhalika, huwa ni kitu muhimu kuwa na multiple sources, kuwa na vyanzo tofauti tofauti vya hiyo huduma. Kwa hiyo ikiwa kwenye huduma kwa mfano ya umeme, Tunaona duniani na nchini kwetu kuna vyanzo vya gesi kuzalisha umeme, kuna vyanzo vya maji kuzalisha umeme, lakini kuna vyanzo vya diesel kuzalisha umeme, ili kusudi kuwa na uhakika wa huduma. Kwa hiyo tunapoona pia kwenye sehemu na kwenye sekta ya maji kuna vyanzo vya visima, lakini kuna vyanzo vya mabwawa na mito, na kwa jiji la Dodoma kunapokuwa na vyanzo vya visima, lakini sasa chanzo cha Ziwa Victoria, Farkwa pamoja na bwawa la Mtera, tafsiri yake ni kwamba kwenye makao makuu ya nchi kutakuwa na vyanzo mbalimbali vya kupeleka maji, na kwa hiyo pana uhakika wa huduma ya maji kwa muda mrefu. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Dodoma mjini, na kwa kweli kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wetu pia Anthony Peter Mavunde ametumia hapa message. Tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea uhakika wa maji kupitia mradi huu.
Na tukiwekeza kwenye huu mradi wa awali, tuna uhakika tutakidhi mahitaji ya miaka mpaka 5 6, wakati mradi wa Farkwa utakuwa nao utakuwa pengine unakamilika, na wakati huo na mradi wa Victoria pengine nao utakuwa umeanza. Na kama ambavyo mnaona ukuaji wa jiji la Dodoma, bado viwanda havijaongezeka. Na kwa sababu uwekezaji kwenye viwanda unaongezeka kwa kasi, mahitaji ya maji Dodoma yatakuwa mengi sana kadiri siku zitakavyokuwa zinaongezeka. Nimalizie kwa kusema tunaishukuru serikali, tunashukuru wizara yetu kwa kuona hili kama solution ya muda mfupi kuhakikisha tunapata maji ya kutosha kwa matumizi ya makazi, lakini ofisi na pia biashara katika jiji letu la Dodoma.
Itakumbukwa kwamba mwezi wa 5 serikali ilisaini loan agreement kwa maana ya makubaliano ya kifedha kati yake na Benki ya Maendeleo ya Afrika ya thamani ya dola milioni 125.3 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa bwawa la Farkwa, na iko katika hatua za kumpata injinia mshauri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kwenye usanifu wa mradi huo, lakini pia baadaye tutakuja kupata mkandarasi kwa ajili ya kutekeleza mradi huo. Lakini kwa kuzungumzia huu wa Mtera, mradi huu unakadiriwa kupitia ile pre-feasibility study ambayo tulifanya inaonyesha kwamba tunaweza kutekeleza kwa dola milioni 140 ambayo sasa na kama bilioni 326. Na hii Benki ya Dunia imeonyesha interest ya kuweza kutekeleza mradi huu kwa fedha hizo. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za awali na Benki ya Dunia kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kutekeleza mradi huu. Mradi huu tutachukua maji lita milioni 130 kwa siku. Lakini utaona kwamba sasa hivi sisi tunazalisha maji lita milioni 67.1 ambayo ni asilimia 50 ya mahitaji kwa siku. Kwa hiyo tukichukua maji lita milioni 130 ukijumlisha tunazalisha lita milioni 1 na amini milioni 67.1, tutaenda kuzalisha lita milioni 201 kwa siku. Kujumlisha ya Mtera pamoja na ya tunazalisha sasa hivi kupitia kwenye vyanzo vyetu vya Dodoma, tutakuwa na lita milioni 200.1. Sasa lita milioni 200.1 maana yake una uhakika wa kuwa na maji toshelevu kwa miaka sio chini ya 13 ijayo, wakati tukiwa tunatekeleza miradi ya Farkwa na Ziwa Victoria.
Maji yanayochukuliwa kwa ajili ya mradi wa maji wa Dodoma ni maji kidogo sana. Ukilinganisha nayo maji yanayoenda kwenye kuzalisha umeme ni 1.5% ya maji yote yanayoenda kuzalisha umeme. Kwa hiyo ni maji kidogo sana. Na tukumbuke kwamba hili bwawa la Mtera, madhumuni yake ya msingi sio kwa ajili ya kuzalisha umeme, ila ni kwa ajili ya kutunza maji ili yaweze kwenda kule Kidatu yaweze kuzalisha umeme. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu kwamba hakuna athari zozote zitakazopatikana kwa sababu ya huu mradi wa maji kwenda Dodoma. Kama kutakuwa na athari, basi hata bila huu mradi hizo athari zingekuwepo.
Tumshukuru sana waziri ambaye kwa namna pekee mimi namtathmini kama mtu ambaye anafanya kazi zaidi ya wajibu anaotaka ulio kwake. Huu mradi ukikamilika utatoa fursa kwa wananchi wa Dodoma na wengineo kuwekeza, lakini kuwa na maisha ya kawaida, kwa sababu maji ni hitaji muhimu katika maisha ya binadamu. Lakini nitumie nafasi hiyo hiyo wakati huo kushauri tu kwamba matumizi ya maji yawe kwa tija kubwa sana. Wananchi tutumie maji yaliyopo kwa kipindi hiki ambacho tunangoja ukamilifu wa mradi huu, tutumie maji kwa uangalifu. Lakini namna pekee ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi za kuhakikisha kwamba wananchi wa Dodoma wanakuwa na maendeleo ya kimsingi ni kutumia maji yetu vizuri, lakini vile vile kuwa na stahimilivu katika kipindi ambacho tunasubiri hivyo.
Tumika, lakini tumefanya tathmini na wataalamu wetu wametuthibitishia, na mimi mwenyewe nimefika, nimejionea Tuna maji mengi toshelevu ambayo hayatakuwa na athari yoyote hasa katika eneo la umeme. Kwa hiyo mimi waziri wa maji tutakaa pamoja na waziri wa nishati kuhakikisha kwamba tunashirikiana na kuona namna bora ya namna gani tunaweza tukatumia maji haya kuweza kuwasaidia wananchi katika jiji la Dodoma, ambapo utakuwa ni mpango wa muda wa kati. Lakini pia tuna mpango wa muda mrefu wa kuhakikisha pia wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria na kuhakikisha yanafika katika jiji la Dodoma, kwa sababu Dodoma kumekuwa na uwekezaji mkubwa sana, hasa sasa hivi tunatarajia kwenda katika eneo la viwanda. Viwanda vinahitaji maji toshelevu. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunatumia hivi vyanzo toshelevu ili kulisaidia jiji la Dodoma kupata maji na kuweza kutumika maji hayo katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo tunakuwa na alternative nyingi za kuhakikisha jiji la Dodoma linakuwa na maji toshelevu. Mathalani bwawa la Farkwa hata ukishalijenga lina miaka 6 hadi 5 kujaa, watu wanaishije kipindi hichi? Kwa hiyo sisi kama viongozi tupo kwa ajili ya kutafuta solution, tupo kwa ajili ya kutafuta namna gani ya kuwasaidia wananchi wetu. Kwa hiyo sisi kama serikali, kwa maana maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa wizara yetu ya maji ni kuhakikisha tunakuwa na alternative za kutosha na kuhakikisha wanajiji la Dodoma wanapata maji safi na salama. Uwezo wa uzalishaji maji kwa mamlaka yetu ya maji ya Dodoma DUWASA ni lita milioni 67. Mahitaji katika jiji la Dodoma ni lita milioni 133. Kwa hiyo tuna upungufu wa lita milioni 66. Kwa hiyo jitihada zetu ni kuhakikisha kwamba hizi lita milioni 66 ambazo tumepungua nazo ni kuweza kuzikava kwa haraka ili kuhakikisha wanajiji la Dodoma wanapata huduma ya maji safi na salama.
Kwa leo tunafika tamati. Tunasema mwisho wa safari ni mwanzo wa safari nyingine. Makala ya Maji ni Uhai itaendelea wiki ijayo, siku na wakati kama huu, ikituletea habari moto moto za sekta ya maji. Hadi wakati huo, asante kwa kuwa nasi na kwa heri.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji, maji, safi na salama, safi na salama, kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania.